Kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu Mei 30, 24 na Juni 17, 2024. Mwili wake kukutwa kwenye karavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Imesogezwa mbele kupisha uchaguzi mtuhumiwa wa kwanza Padri Elpidius Rwegoshora ambaye mahakama imeamuru apelekwe taasisi ya Isanga kwa ajili ya kupimwa akili. Washtakiwa tisa wa kesi hiyo leo Oktoba 25 wamefikishwa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao na maelezo ya awali baada ya mwenendo kabidhi kukamilika. Baada ya kufikishwa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba Emmanuel Gingwana, wakili msomi Projestus Mulokozi aliyeteuliwa na serikali kwa ajili ya kuwatetea watuhumiwa akisaidiana na mawakili wengine wawili, ameiomba mahakama kusitisha kwa muda kuwasomea mashtaka yao huku akiiomba itoe kibali kwa mujibu wa sheria dhidi ya mtuhumiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegoshora kwenda kufanyiwa uchunguzi, kwani wakati wanaongea naye wameona kama ana changamoto ya akili. Hoja hiyo imeungwa mkono na mawakili wenzake wa upande wa utetezi na jamhuri. Ndipo Jaji Emmanuel akaanza kumuuliza maswali mbalimbali mtuhumiwa huyo. Unajua kwa nini upo mahakamani? Akajibu, niliambiwa na RCO kuwa nimeua mtoto. Akamuuliza tena, tangu umezaliwa uliwahi kuwa na changamoto yoyote ya kiafya upande wa akili na ukapelekewa hospitali? Akajibu, huwaga nina tatizo la kusahau na nilisimamishwa kazi eti maneno yangu sio mazuri. Baada ya maelezo hayo, jaji amesema mahakama inaona hawawezi kuendelea na watuhumiwa hao wengine nane. Badala yake ametoa siku 42 kwa Rwegoshora kupelekwa Isanga kwa ajili ya uchunguzi. Washtakiwa hao tisa kwenye kesi namba 25513 ya mwaka 2024 ni Elpidius Rwegoshora ambaye ni padri, Novat Venant ambaye ni baba wa mtoto Asimwe, Nurudin Ahmada, Ramadhan Celestin, Dastan Buchard, Faswiu Othman, Gosbert Arikad na Desderi Evrigist, ambapo nane wamerudishwa rumande mpaka Disemba 11 mwaka huu, huku Elpidius Rwegoshora akipelekwa Isanga. Nikiripoti taarifa hii kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Salma Hamis Chitanda.